Ladies and gentlemen, do you remember when Anyang' Nyong'o said these words for none other than Edwin Sifuna?
I think you read the interview that Sifuna had Kenya Times recently, where he made it very, very clear. Being the Secretary General the spokesperson of the party, he clarified every issue. And since then, we have not seen any writing about Sifuna in the newspapers at all. Sasa wewe ni nani? Sasa wewe unaanza leo kupinga Sifuna. Wewe ni nani? We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party. And he has been doing an excellent job since then. Ama sivyo? So let us support him. We in the party support him. Let the people support him. The guy is built for the future. Ama sivyo? The guy is built for the future. You know what I mean? Ukiangalia huko mbele, utaona Sifuna. Utaona nani? If you don't know what I'm saying, go home, fikiria. Sawa sawa?
You see, that time has come. Sifuna was seriously made for the future, and the future is now. And she was already prepared mentally. I think that being that Anyang' Nyong'o is a person who is observant, this guy had already seen what Sifuna is capable of doing and what Sifuna is up to. Ladies and gentlemen, tunasema ati unga ishamwagika kwa maji na hatuwezi tukazoa hiyo unga, si ndio? So what are the next thing or what is the next step for none other than Edwin Sifuna? Edwin Sifuna, number one, Edwin Sifuna should just file a petition, aende kwa court, a file petition. Why should he file a petition? You see, by him filing a petition, this petition will automatically delay hizi issue zote na hizi drama zenye ODM wanafanya. You see, court is very funny, eh? Yani mention itakuwa hii, mention itakuwa hii, hii ofisi itakuwa vacant and bado atakuwa seen as the public figure na bado atakuwa anapata engagement ya the national news, bado atakuwa anapata the headlines kwa news. So with that, that one will be so and with that, that one itakuwa a great credit for none other than Edwin Sifuna. Secondly, you see, Edwin Sifuna anafaa kucontinue. Unaona hii Linda Ground yake yenye anapiga left, right and center, anafaa kukuwa a leader ya hiyo third alliance. Akuwe sasa ni yeye ndio ni kama ni face ya akina Orengo. Akuwe yeye ndio ni sasa he controls those people. You remember when Raila Odinga alikuwa anatembea ati anaazimia umoja? I think that apige tour moja safi across Kenya akimobilize more youths wa rally back against wampatie support. And with him doing that one, trust me you, kama 2027 itakuwa imefika, jamaa atakuwa ina ile strong wave vibaya sana, na bado itakuwa na gain a lot of attention of us. He will still be relevant and people will still be talking of none other than Edwin Sifuna. No. Thirdly, huyu jamaa aache kujiforce. Nimemwona hapa akisema ati is still the CJ. Jamaa anafaa kutoka kwa hiyo post, aseme ati now amewacha. Yani it just resign willingly. After him resigning, then sasa akuje na another, create another narrative ya kupiga wale watu. Si mwana umetoka kwa hiyo kiti. You see, Kenyans are always love to be, yani you see, politics is always about emotions. Na kama jamaa master venye anaweza play na emotions za watu, kama saa hizi unasikia most people wana just talk about Sifuna ni kama he is the new hero in town. Yani unatolewa na you are the hero. People are speaking about you instead of them speaking of those people wenye amekutoa kwa party, ni wewe ndio unaongelewa, a person who has wronged, who the party sees as the wrong person, wewe ndio unaongelewa. The fourth thing Edwin Sifuna anafaa kufanya, anafaa ku make sure that ame consolidate the Luhya vote. Yani atembee hiyo around the Mulembe Nation, azunguke, apige siasa ile moja safi. But ni venye I don't know itakuwa hard juu akina Oparanya wako huko ndani, unapiga ngumu huko. But with you, we tafuta tu your way hapo ndani and maybe one day that one might work. Maybe itafanya kazi.
Anyway guys, let me know your thoughts on the comment section. What do you think is next for Edwin Sifuna? Unadhani ni nini anafaa kufanya na tumesahau kuweka kwa hii video? At last, I was your host Silas. Till next video. Bye bye.